Ni ziara ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ya kukagua ujenzi wa barabara zinazotekelezwa wilayani Pangani, ikiwemo barabara ya Mkwaja Tungamaa Mkange, ujenzi wa daraja la mto Pangani, lakini pia amekagua ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani ya kilomita 50 ambayo ujenzi wake unasuasua.
Mkandarasi alichelewa kupata malipo ya awali, advance payment. Mkandarasi kutolipwa kwa wakati hati ya malipo ya kazi alizofanya kama mkataba unavyotaka, iliyopelekea kusimama kazi tangu mwanzoni mwa mwezi wa Aprili 2023. Matatizo ya ugonjwa wa corona COVID ambao ulisababisha wataalamu wa Kichina kushindwa kufika eneo la mradi kwa wakati.
Kazi ilikuwa inafanyika vizuri, lakini kipindi hichi kidogo kukawa kuna delay. Na moja ya changamoto kubwa ambayo alileta mkandarasi kwamba ana madai ambayo ame raise certificate bado hajalipwa. Sasa na imani kwa ujio wako wa ziara hii itatupa matokeo chanya na kuona kasi ya kipande kile kinaenda.
Kumekuwa na ucheleshaji wa malipo ya kumlipa mkandarasi, na ndio sababu nimekuja huku kuona hali halisi ilivyo, na baada ya kuona tumeamua kwamba tukifika sasa hivi tunafanya process ya kumlipa, tutamlipa kuanzia, tutampa bilioni 3 ili kazi iendelee, na mwezi unaokuja tutamlipa tena kuhakikisha kwamba sasa kazi haitosimama tena. Tumejipanga kuhakikisha kwamba kila penye mradi, miradi itaendelea na hakuna eneo lolote litalokuwa limesimama. Hapa kulitokea tu hizo changamoto kidogo za malipo, lakini sasa tumeshaleka vizuri na nafikiri baada ya siku 3-4 tutawalipa, na naamini sasa hivi kazi itakwenda kwa kasi.
Serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 4.058 kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi waliopitiwa na mradi huu wa ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani wapatao 358, na mpaka sasa ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga imeshalipa kiasi cha shilingi bilioni 3.8 kwa wananchi 341.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.